Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online? Ni tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Harmonize pamoja na DJ7, mtu na DJ wake. Harmonize na DJ wake. DJ wake bana, sasa hivi inasemekana DJ yake inasemekana sasa hivi yupo na mwanadada Posh Queen. Posh Queen, lakini tunakumbuka kabisa alikuwa na mwanaume ambaye kazaa naye, na yusi raia alikuwa ni wa Nigeria, si ni wa wapi yule. Mshikaji fulani hivi ambaye kidogo na gentleman fulani hivi nimekaa makini sana na mwanamke huyu. Aliweza kuandika ujumbe mrefu sana akimsifia mwanaume kipindi cha nyuma, lakini zikaja tetesi za kwamba wameachana kwa sababu ilikuwa ni tetesi, lakini I'm not sure kwamba Posh Queen aliweza kumkamata yule mwanaume akiwa na mwanamke mwingine, na akaja akasema kwamba jamani, wanaume sio wapewe nini, hawariziki, vitu kama vile mwanaume unampa kila kitu lakini bado anakuchiti, mwanaume unamfanyia kila kitu lakini bado anakuchiti, unajua zile. Sasa baada ya siku ya jana kuonekana akiwa kule Kenya, DJ7 amevalia t-shirt ambayo kuna sura ya Posh Queen, watu wakaconfirm kabisa kwenda huenda watu kabisa watakuwa na mahusiano kwa sasa. Kwa nini kama hawana mahusiano wavae t-shirt ambayo ina sura ya Posh Queen? Alafu kama Posh Queen unafahamu ni mke wa mtu, let's say ni mpenzi wa mtu, alafu wewe unavaa t-shirt ambayo ina sura yake, umeenda kutengeneza t-shirt alafu unakwambia ni sura ya mtu fulani, labda kama ni shabiki yake tu anampenda, lakini kwa dalili hizi unaona kabisa mambo ni mazito sana. Harmonize amekuja akaposti hiyo video ya DJ7 ya mtu kama unavyoiona hapo katika video kafupi sana hapo. Akaja akasema kwamba welcome to the gang Posh Queen, welcome to the gang Posh Queen, karibu kwenye familia ya Konde Gang Posh Queen. Harmonize anamkaribisha aingie kwenye gang. Unaona kabisa kitu ambacho kimeshapitishwa na boss Harmonize mwenyewe anamkaribisha Posh Queen, karibu kwenye gang, karibu kwenye gang uweze kuenjoy maisha, karibu kwenye gang uenjoy maisha, unajua zile. Kwa siku hizi naona madada hawa ni kubadilisha tu location, yani ulikuwa hapo unaenda huku, unatoka hapo unaenda huku, kutoka hapo unaenda huku. Kwa mfano sasa hivi tunasikia Tunda tena yupo na mdogo wake Diamond Santos, kwa hiyo hapo naenda kwa DJ7. Yani sasa hivi jamani, unaona kuna watu wanasemaga hivi, nyie wasanii huwa muonagi yani kujisikia vibaya, yani unajua kama mwanamke fulani alikuwa na date na mtu fulani, halafu tena na mimi naenda kumchukua. Yani umejua kama huyo katumika kwa mtu fulani, katoka. Kwa mfano mimi nafahamu maisha, nafahamu Wema Sepetu katembea na nani, katembea na nani, katembea na nani, nafahamu Hamisa Mobetto katembea na nani, katembea na nani. Yani unakuwa unafahamu cycle, unajua mastaa wanakuwa wanafahamika yani. Tunda katembea na watu tofauti tofauti, katembea na kina Young Dar es Salaam, katembea na kina Whozu, katembea na wanaume tofauti tofauti. Lakini unakuja mtu tena wewe unakuja unamchukua. Kwa kweli mimi bwana niwe na date na msichana ambaye sina mafaili yake, sina mafaili yake, yani sijui details zake zozote. Kidogo hapo tutakuwa na amani moyoni. Lakini najua kabisa kama ushatembea na mtu fulani, ushatembea na mtu fulani. Kwa kweli moyo wangu hauwezi. Alikiba anasema kwamba nina kinyaa. Yani kushare mwanamke huwa Alikiba anasema kama huwa nina kinyaa, siwezi kushare mwanamke. Umeona? Kwa hicho kinyaa huenda na mimi pia kinanipataga. Kwa hiyo unakuta yani inakuwa kitu ambacho bora nisijue ushadate na ushatembea na nani, ushatembea na nani, hivyo naweza nikaduma, lakini nikija kujua ushatembea na mtu fulani afu na nije inakuwa sio ushikaji. Sasa baada ya kusema hivyo, karibu karibu Konde Gang. Huyo akasema kwamba hatimaye Posh Queen azipitisha kutoka kimapenzi na DJ7 wa Harmonize. Hatimaye DJ7 ajichukulia Posh Queen. DJ7 anaonekana ni mama fulani ambaye pia anapenda toto za SA, anapenda walembo kwa sababu mara kina Rina, mara huyu Posh Queen, wengine wanasema kwamba mpaka huyo Biliana alikuwa ni mpenzi wa DJ7. Biliana aliyoko ambaye sasa hivi ni mpenzi wake na Harmonize alikuwa ni mpenzi wa DJ7. Inasemekana kwa sababu watu waweza kuona kuna comment za kuonekana kwa mwanadada Biliana mwaka 2020 mwezi wa 10. Kwa kabla hata Harmonize, kwa sababu Harmonize amekuja kumuona yule mwanamke mwaka huu mwezi wa 11 pale ndio unaweza kuona zinasambaa sambaa picha vitu kama vile. Lakini DJ7 back the days huko kitambo, tarehe ilikuwa kama vile tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka 2020 alikuwa ameenda comment kwa anamuita my queen. Sasa unaona kabisa watu wakaanza kuhisi huenda DJ7 alikuwa ni mwanamke wake na ameamua kumpasia Harmonize. Dasivi Posh Queen yupo ndani ya Konde Gang, mambo ni moto sana. Huyu akaja kusema kwamba haya bana, sisi yetu macho tutaona wapi wataishia, yetu macho tutaona wapi wanaishia. Wanasema kwamba another week, watu wana enjoy jamani. Mwanamke huyo ni mzuri, ana shape lake mjini Posh Queen. Yeah, of course Posh Queen katika wadada ambao wana mashape Tanzania basi yumo.
Kwenye shape tu mwanamke anaweza kawa wa kwanza au Nicole, eh? Nicole ya nilikuwa nimesahau. Lakini Posh Queen yuko vizuri sana, ana shape lake makini sana, yuko vizuri sana mwanamke. Kabarikiwa bana, kabarikiwa. Sasa mimi natoka na mtoto wa jirani wala hamshtuki. Sasa kama jamani, Konde Gang wanajifanya siku hizi wamezibukia mapenzi, nafikiri ndo kwanza wamebarehe. Wamezibukia mapenzi, nafikiri ndo kwanza wameingia kwenye kubalehe. Mambo yamekuwa ni moto sana kwa kweli. Kwa sababu zamani ya mambo je, sisi tulikuwa tunafanya kimya kimya, lakini siku hizi watu wako proud kudate na wanawake na wanawake tofauti tofauti, afu na kuanza kujitangaza kwa watu. Posh Queen aliposti picha yake hapa pia, ukiangalia kwenye page yake ya Instagram huku aliweza kuposti picha yake akisema kama I was lost, I was looking for you. Alafu DJ7 akaja akacomment kwa kuweka emoji ya love afu na taji. Posh Queen akamjibu kwa kuweka pia emoji ya love. Harmonize alikuja comment pia akasema kwamba welcome to the gang shit, we love you so much. Posh Queen akamjibu kwamba I love you too. Unaona kabisa familia imeshajulikana kwamba hawa sasa hivi ni wapenzi. DJ7 anaenjoy kwa mtoto huyu ambaye anaitwa Posh Queen. Welcome to the gang. Huyo ni Harmonize anamkaribisha, lakini pia huyu hapa Posh Queen anamwambia kwamba I love you. I love you. DJ7 akaweka emoji akamwekea love, afu akaweka taji la crown taji. Huyu akaja kusema kwamba DJ7 nakupenda pia. Huyu ni Posh Queen mwenyewe. Huyu akasema kwamba da jamani, tayari ameshamchukua mtoto wa watu. Yaani dakika zero tu ameshaingia kwenye mikono ya Konde Gang. Haya bana, angalia Harmonize, usije ukapata wivu ukatamani kutembea na shemeji yako. Sio ushikaji bana. Unasema kwamba Konde atasema wanasema kwamba mzee baba aisee, nyie ni hatari sana. Hii gang imekuwa ni ya moto sana. Mnatembea na watoto wa watu kama nini. Haya bana, sisi yetu macho. Unasema kawa mdangaji tena huyu mwanamke. Wanasema kwamba hapa umepata kaka, hapo umepata aisee. Huyu mwanamke namuelewaga sana. Wanasema kwamba alafu nasikia ni mama Kijacho eti ni kweli? Wanasema kwamba Konde atasema yo yop yop yop. Wanasema kwamba ila PC ni kali sana aisee. Hii PC ni kali sana. 7 hongera sana kaka kwa kuchukua mrembo huyu. Wanasema kuna watu umejaliwa aisee. Wanasema kwamba I wish that was me looking for darling. Wanasema kwamba aisee, huyu mwanamke ni mrembo, yani ananivutia kila sehemu nikimtazama na kuisha kabisa. Wanasema kwamba haya Poshi, sisi tumeshakaribisha Konde Gang, karibu sana. Huyu anasema kwamba Poshi tayari ametua Konde Gang kwa wanyama wanyamblizi wenyewe. Karibu mama, sisi tunataka mashemeji kama nyie wenye sura na wenye shepu pia. Wanasema kwamba Konde Gang for everybody. Mpenzi wangu wa zamani umenikimbia, sasa hivi na kunywa pombe kama John Walker. Haya bana, unataka nikufe? Utakuja nikiwa nimekufa.